Tumeliona mfuko ndani yake kulikuwa kuna turanka. Turanka lilifungwa na kufuli. Tukaendelea kulinda. Baada ya kulinda, baada ya saa moja tukatamani kuangalia kilichomo mle ndani kuna nini. Tukahisi kama kuna wizi uliofanyika, wametelekeza pale mali. Tukavuta ule mfuko. Baada ya kuvuta ule mfuko, tukatoa turanka ndani, tukavunja kufuli lililoko pale, kufunua, ndipo tukaona joka kubwa aina ya chatu. Tukaendelea kulilinda. Asubuhi na raia wakawa nakuja kushangaa tukio lililopo.
Hili tukio kwanza limenishangaza, alafu pia limeniweka hofu kwa sababu hili tukio hatuwezi tukasema ni la maliasili. Hili tukio tunajua kabisa kuna mbinu za kishirikina zinafanyika. Yawezekana huyo mtu limemshinda huko alikotoka nalo, au kuna mtu alikuwa anaiba akajua ni hela, lakini kufika sehemu akakuta sio, akaamua kulitelekeza hapa Isyesye.
Ni mazingira ambayo hivyo au wanyama ni vigumu sana kupatikana. Alafu vile vile amekuja ametunzwa, yuko kwenye mazingira fulani, yani ni kwamba maanake huyo mnyama amebebwa na amekuja amehifadhiwa mazingira. Kwa hiyo imani za kishirikina lazima ziwepo.
Baada ya kupata taarifa kwamba kuna mnyama ametelekezwa hapa, nyoka mkubwa, sisi kama ofisi ya maliasili tumekuja kumchukua ili tuende kumuhifadhi sehemu salama, ambapo tunampeleka Mbalizi kwenye zoo ya Lena kwa ajili ya utaratibu mwingine zaidi. Kimsingi tulivyomuona ni mzima, hajafariki. Ni nyoka aina ya chatu, sina utaalamu zaidi, lakini wataalamu zaidi wanaweza kumtafuta, kumwangalia kwamba ni nyoka wa aina gani.